Hii yeyote ambako kinyume na maisha yako, nasema kisasi kitalipishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wachawi wamewasukumia magonjwa. Kuna watu ambao waganga wamewasukumia kisirani. Huyu mtu akipata pesa asifanye kazi. Na kuambia leo hii kisasi Yesu atalipisha. Yesu atalipisha, atalipisha. Ninasema Yesu atalipisha. Oh, haleluya. Maandiko nasema Yesu anaenda kuchagua watu wa kupinda upinde. Kuna mtu ambaye anaenda kupewa upinde ambaye ni ya kurusha mshale. Yule ambaye kwa kinyume na maisha yako atapigwa na mshale ya Yesu. Nasema atapigwa na mshale ya Bwana. Ninasema atapiga mshale ya Yesu. Apeperusha bendera ya Bwana, hiyo mshale ikupate. Sema amen. Mshale lazima utapiga na hiyo mshale lazima utafaulu, maana ni Yesu ndiye amekuahidi na kuambia ya kwamba Yesu atakupigania. Hawacha kukuwa na roho ya kusema utapigana, lakini nasema Yesu akupiganie. Namba 3 nasema namna gani?
Dhati inasema kwa sababu hiyo vijana wake wataanguka katika njia kuu zake,
Wala ambao wanakutendea maovu, vijana wao wanaenda kuanguka katika njia kuu zako, yaani hatapata hata atabaki hata mmoja ambaye atasalia amesimama katika njia ambayo unapitia. Ninasema maadui wako waangamie kwa jina la Yesu. Maadui wako waangamie. Nasema maadui wako waangamie. Nasema waangamie. Endelea.
na watu wake wa vita wote pia watanyamazishwa katika siku hiyo.
Yeyote ambaye anasimama na wewe, maana maadui wako na watu ambao wanawapigania, na kuambia wale watu ambao ni maajenti wa adui wako, leo hii wanaenda kunyamazisha kwa jina la Yesu. Nasema wanyamazishwe. Ninasema wanyamazishwe. Tunasema wanyamazishwe. Yeyote aliye kinyume na wewe leo hii atanyamazishwa kwa jina la Yesu. Kama ni magonjwa yanakusumbua, nasema yanyamazishwe. Na kama ni umasikini unyamazishwe. Na kama ni laana inyamazishwe. Kama ni kiburi inyamazishwe. Nasema inyamazishwe. Peperusha bendera ya Bwana. Sema inyamazishwe, inyamazishwe. Sema, nasema inyamazishwe. Nasema inyamazishwe. Nasema inyamazishwe. Nasema inyamazishwe. Malizia.
31.
Umesoma yote tatu.
Mwisho inasema tu hivyo, asema Bwana.
Tazama.
Tazama, mimi ni juu yako, ewe mwenye kiburi, asema Bwana, Bwana wa majeshi, maana siku yako imewadia, wakati nitakapokujilia.
Ehe. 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 Wakati nitakapokukujia, wacha tufikia mahali hapo. Yule mtu ambako na kiburi, maana najua ya kwamba kuna watu ambao wako na kiburi katika mioyo zao, hawezi akavunjika hata mbele za watumishi wa Bwana, hawezi akavunjika hata kazi ya Bwana ikapata kuendelea. Ukimwambia jambo anajiinua. Nasema Yesu anasema atakunyamazisha, maana wewe ni mwenye kiburi na Yesu anakuja mbele zako. Lazima uachane na kiburi. Nasema usonge mbele. Mtu aseme amen. Wakati tumekuwa mahali hapa tulipoanza, maana Roho wa Bwana wakati ameshuka kwa wadada malaika wakaniambia, ambia kwa hao watu ya history na uambie the way umepitia na yale mateso ambayo umepitia, ile changamoto ambayo umepitia na ile makosa ambayo umepitia, at least mtu atabadilika. Ukiwa mwenye kiburi, Yesu anakukujia na wewe Bwana amekuona. Naomba ubadilishe kiburi.
Kwa jina la Yesu.
Mtu aseme amen. Siku moja kupigwa kwangu kwa kwanza mahali hapa, mimi nimeipigwa hapa na wahuduma. Wacha hao wengine wenye wamekuja, mwenye ameninyorosha nyoroshako kidogo, nasema ni Emomera Sizia Akihudumu hajaninyorosha kiboko. Emomera alinichukua akihudumu. Sasa sio Emomera, si malaika walishuka ndani mwake. Usiku wakanichukua na Sinzia. Sinzia tena anahudumu, wakanipeleka pale nyuma penye tu walichapia Stano Friday hapo. Stano najua kilichompata. Unajua sisi wanaume unaogopanga time nyingine. Nikapelekwa hapo, nikasimamishwa hivi. Wakanicheka ndani, waketi masikio yake nasikia, wakaweka ndani vidole, wakaweka ndani vidole. Wakaniambia kwa nini unaficha watu makosa yao? Na mimi nikasema nakuanga na hekima. Unasema nini? Wakanitingiza hivi kidogo, niliona tu makofi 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 mpaka karibu kwa choo pale. Yaani nasongeshwa nyuma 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 mpaka pale mpaka nilitoka huko, sikutaka kuambia watu nimekipitia. Tena nikaambia watu kila mmoja aende mbele za Bwana, arudishe shukrani mbele za Bwana. Yaani urudishe shukrani sababu najua sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa niko mwenye matusi. Mimi nilikuanga na matusi. Ambie mwenzako matusi. Matusi. Sasa kanisa lenye tulikuwa tukatoka tukakuja hapa. Unisikize vizuri. Sasa vikombe vilikuwa vimeletwa kwa mama church. So wale watu wakaanza kusema mwinjilisti zile vikombe, lakini vikombe sisi ndio tulinunua. Tukasema kama vitu vyote tuliwaachia, vikombe na wandii hatuwaachii, tutachukua hiyo vikombe. Tukachukua. Tukakuja hapa. Sasa wale watu wakanipigia simu wakaniambia tunakutafuta na polisi, na mimi haina shida. Malaika nilikuwa kwa ushirika jioni, nafikiri ilikuwa Wednesday, wakaniambia usijaribu kujibishana na wale watu. Sasa tulikuwa mimi na mzee aliyekuwa mzee kanisa wawili upande ule. Sasa wale watu wakaanza kuongea ngware. Wakasema kwamba wewe tutakuweka polisi. Nami nikawaambia nini, hata unachelewa. Kuja tu na hilo tumbo lako kabisa. Kumbe Mungu ananiona. Ule anarusha na mimi narusha. Wakaniambia tunakukujia na polisi. Na mimi kuja. Unataka nikwambie penye niko, niko hapa flyover, kuja. Nilikuwa kwa kisirani. Haya, mimi nikatoka huko nikakuja. Kuingia hapa tukaingia kwa toba. Toba yetu hapa tunasemanga vunja na osame, alafu tunasema vunja na kubomoa, si ndio? Tukaendelea tu kila madhabahu. Na mimi ndo nimelinda tena kama nimekashika. Au ndipo roho ashuke. Tena niko vunja, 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 na kanyaga na kanyaga na kanyaga na kanyaga. Kumbe wakina Nancy wameanza tu.
Sasa roho imeanza kwenda pole pole. Watu wameanza kuingia katika ile anga pole pole. Kidogo nilisikia tu keti. Tulikwambia nini? Na mimi aje. Kwa nini husikii maneno? Hii kichwa yako iko na maneno, iko na akili hii kichwa yako. Unajua nini jambo gani nakwambia nilikula
Kula kofi.
Kofi. Nakwambia nilikula kofi, ambia mwenzako kofi. Kofi. Na wakaniambia wewe hausikii maneno. Hausikii? Yaani wananiambia hivi mimi sisikii. Nakwambia mwenye huko hapa mwenye pengine umeguswa kidogo. Kwa hii kanisa nani amechapa sana kuliko mimi hapa? Amagobe nyinyi hamjacha, nyinyi mlichapanga na kwa makosa tu moja moja. Hawa walichapa tu kwa makosa hiyo kina Sheri ni hawa. Mara moja moja, lakini mimi nilikuwa every week mpaka malaika wakishuka kwa kina Nancy, unaulizia naulizia tu mbali. Ilati kondelina. Wakikuja na mimi ho. Yaani niko muoga. Niko muoga ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikuamini chenye kilikuwa Bwana ananiandaa. Haya, hiyo time nimechapwa na wakaleta maji ya chumvi. Nilikuwa naogopa maji baridi. Mimi na maji baridi ni kama ilikuwa polisi na mwizi. Anaweza karibia hapo. Walikuwa wanasimama tu wananiambia keti. Umekuwa muoga. Na mimi lakini wananiona paka kwa moyo. Wananikamata, wananilwanda kofi rap. We. Yaani we.
Kwa Waluya wanaita kudundanya, si ndio? Wananidundanya huko mbele nini nini, alafu wananisukuma huko. Unanisikiza vizuri? Unaweza kukuwa na kiburi na kiburi yako itaisha kwa jina la Yesu. Si mtu aseme amen. Kiburi sio kitu kizuri. Nao tukaendelea. Siku nyingine tukakuwa na kitu kinaitwa fasting. Ambia mwenzako fasting. Mama Noshi nafikiria anajua anasema ukweli. Huyu Mama Noshi. Tukakuwa tuko fasting, tunataka tuende kwa nipeleke aliyekuwa dikoni wetu kwa kina bibi. Tukafunga. Kufunga mimi nasaidia Geoffrey nimpeleke kwa kina bibi, Geoffrey Jennifer na yeye anakula kinjaro. So siku ya kwanza, siku ya pili, jioni siku ya pili. Tena mimi nimejisema leo Mungu lazima atuonekanie hiyo safari. Najua Mungu atumulikia tunaendaje. Haya, tukaingia kwa maombi. Na mimi tunakamata kila roho za uongo. Haya, wakati nisema tu uongo, nikasikia tu nini? Keti, kwani mnadanganya? Kwani mnadanganya? Junior kuja kidogo. Ona, wakanishika Keti. Kwani mnadanganya? Keti, kwa nini mnadanganya? Keti, kwa nini mnadanganya? Riapo tena. Piga magoti Keti. Geoffrey uko wapi? Geoffrey hata. Geoffrey. Kwani unadanganya? Aje. Ulikula? Nilikula kidogo tu, naomba msamaha. Kidogo aje? Nilikula tu ugali kidogo. Na unajua mke wako walisema maji iletwe, unajua maji? Hii mtaro iko hapa nyuma. Na kakombe kablaka kalikuanga pale hivi wakaweka ndani maji. Nikasema basi muache watafute maji mazuri. Wakaniambia Keti, unajua? Keti. Ye. Kidogo chini kofi, kunywa hii maji. Nilikunywa. Nilikunywa. Nilikuwa naona Nanzi na Sherin na aliyekuwa mama Sami, nasema hawa watu tu siku moja yao itawapata, hawataamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa na kiburi hauwezi ukasonga mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Mungu huanga na wadiscipline wenye anafanya nini? Sema wenye anapenda. Ni ukweli ama sio ukweli? Haya, usikize makosa yangu. Yale makosa ilikuwa ya mtu mwingine, lakini mimi nilidiscipliniwa na ilibidi tuanze fasting nyingine upya. Toa hizi za kamba, toa hizi za kamba. Ilibidi tufanye fasting nyingine upya ndio nipeleke aliyekuwa dikoni wetu hapa kwa kina bibi. Na kwa kweli hiyo fasting ilitusaidia, sababu mimi nilisimama na pesa ya kutoka kwa basha huko, lakini aliyekuwa mzee kanisa akasimama na transport. Yeye mwenyewe sababu alikuwa magaidi, tulipeleka kwa kina bibi hana hata shilingi. Nichukue 500 niongeze, yeye patie bibi yako hii. Abaki akikula. Lakini unajua ile roho ya kiburi ndiyo ilikuwa inasababisha hayo machungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuwa kwa wakati niligonjeka mpaka nikakunya vijiti? Kama uko inua mkono wako juu. Nikakunya vijiti. Ona kumba magogo walikuwa, hao wengine walikuwa. Mnajua zile vijiti ndio nikule nikunye. Ilikuwa ni kiburi yangu wanasema hivyo. Sababu wakati walikuwa wananiambia Keti, ni wakati wa kuomba. Ninakuja hapa nakosa kukua in seriousness. Hao wahuduma hawa walikuja kwangu wakaniombea, wakanipaka chumvi. Dikoni wetu aliyekuwa dikoni hapa, hata kama alienda, hiyo ndio huwa nasema alinishughulikia kama ndugu yangu, ndio wanga namkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ile chumvi yeye ndio alinipaka mpaka katika sehemu ya hii, ndio mama Sendia akamalizia huku sasa. Sababu ningefanyaje sasa? Ningefanyaje? Nimeisha. Nikikaa kwa boda wananipeleka kwa Jack. Naangalia hivi. Wanasema shukisha yeye, wananitembeza polepole hivi.
Alafu wananiweka hapo, wananidunga shindano. Walipima magonjwa hakuna. Nilikuwa sitting, nilikuwa nalala bedroom, nikahamia sitting room. Na niliambia tu Mama Sendi kitu kimoja, mchunge kanisa lisianguke, sababu nilijua nimeishi. Wacha wakina Mama Chachi wakuje. Ndio mimi mtu akiguza kwa Mama Chachi anakuanga ni kama anaguza roho. Nakasirika. Hata watu wanasemanga ati Nanzi Nanzi. Hawa watu walisimama na mimi. Nanzi amekuanga kiburi. Kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Nanzi ungemwambia kitu. Hapa ilikuwa kiburi makreki. Acha naona wakina Karo wanasema ati ni kiburi. Kiburi, Mama Sendi amekuanga kiburi, time mwingine anamwambia we uko na mapepo. Ananiambia unasema niko na mapepo. Alafu anasaidia na Sheri, anasema sui toe. Toa. Toa. Dua kwa nyumba, lakini ananiambia toa. Mpaka ndio nikisema ningelijua singesema. Sababu hebu niambie wewe, nisema uko na mapepo Jennifer, unaniambia toa. Nitatoa. Naweza piga makofi pale, oh shindwe na wewe. Wewe ndio utashindwa. Ushindwe. Wewe ndio utashindwa. Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mimi hata sijapona. Sikuwa nimepona Mama Chachi. Nikakuja hapa. Hapa hapa. Hapa nakumbuka huyu Sheri ninasema akipata mshahara ananipatia yako au ananazi. Sasa kuna mama fulani alikuwa anaitwa Aizo. Alikuwa ameoleka kwa jini. Huyo mama sio aliitwanga nani? Alikuwa ameoleka kwa ile jini iliitwa Aizo, si ndio? Wakanichukua. Kwanza akakuja akakaa nyuma ya choo hapo, ibada inaendelea na anachungulia tu hivi. Wakati tuliingia tu kwa sifa, ndio huyo ameingia. Tukaimba na yeye kidogo, malaika ameshuka. Huyu Sheri ni huyu kama anahudumu sasa, malaika alikuwa ndani mwake. Walikuwa na mama Bili huyo, malaika ameshuka ndani mwao. Waliokuwa kwa Sheri akakimbia kwa huyo, akamwangalia. Akasema kwa sauti, akaongelesha malaika mwenye alikuwa huyu kwa ndimi sasa. Akamwambia huyu anakuja kujaribu kanisa, anajua hapa ni wapi. Akampiga kofi. Hey, mimi nikasema hapana, msipige watu. Wacha tukua na neema tosha. Neema tosha. Akaachana na ule, akakuja. Ndio tulikuwa kadogo, tulikuwa tunafika penye magobea yako hapo hivi. Nafikiria mwenye alikuwa na hudumu Nanzi alikuwa hapa. Wakakuja pole pole wakiongea, oh, huyu ndiye anajua anataka kazi ya Mungu ya isiharibiki, yani iharibike. Wakanishika hapa. Walinichapa chini kama fimbo. Hiyo ndio nilikuwa nimesema sitaki kanisa. Sitaki. Nilikuwa nimesema sitaki kanisa. Nikasikia uchungu. Ile uchungu yani unaona nilichapa huko mpaka nikasikia tu mtu hapo ni kama kichwa imepasuka. Ile uchungu, mtu aseme amen. Makosa yangu ilikuwa nina defend nini? Na defend dhambi. Na wakaniambia kuanzia leo, ukiona mtu amekuja kwa kanisa na anatenda maasi, tafadhali usimsikize. Sikiza Mungu anasema nini. Hawa wamekuja na pesa, hawa hawajakuja na nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikasahau. Nikafanya nini? Rosi wakakuja. Wakaingia hapo. Rosi alikuwa anaongea exactly kama Lona jinsi anaongea. Hata Rosi akiongelelea huko na Lona angelelea huko, huwezi jua nani alikuwa anaongea. Mimi nikasema tumepata mtu. Injili alikuwa anahubiri sana. Ukweli ama sio ukweli? Ndimi alikuwa anaongea sawa, ukweli ama sio ukweli? Nikamuingiza kwa mission. Yeye tukaona ni treasure. Hata sikuamini Mama Chachi mwenye tulianza na yeye. Tukaona wacha tuamini Rose, sababu Mama Chachi ako na kazi mingi. Alienda na 100,000 na 100,000 pamoja na washirika wengine na kichapo juu. Hapa mimi nimepigwa. Kawo chini, ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Mpaka ukanihurumia. Siku nyingine Nikaambiwa ninunue zile ma t-shirt za red. Hizo t-shirt nafikiria kuanzia hapo ndio kichapo kwangu ilianza kushuka. Mama Senti alikataa tu akasema, raundi mchape mimi baadaye ya bwana yangu. Sababu alikuwa amejua huyu mtu ataoza. Na unajua nilikuwa nimeanza kuoza kila sehemu, kila sehemu, sababu nimechapwa mpaka hata nimechoka. Yaani umechapwa mpaka umechoka, mpaka hata nimeanza kuzoea. Ambia mwenzako kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwenye kiburi, uwanga haufaulu. Bora tu wewe umeonyesha dalili yoyote ya kiburi katika maisha yako. Wacha niwaambie vijana wetu wenye tuko hapa. Next Sunday ni ibada ya youth. Tunasema youth asikose 50 bob ya kuchangia hiyo hazina. Ni hivyo ama sio hivyo? Lakini kuna youth yako hapa kwa kiburi, atalipa simu, mwingine atanunua chips, lakini 50 hawezi kutoa. Anakuwa kiburi. Mimi nimechapa kwa hii kanisa, Mama Chachi umechapa ama hujachapa? Sana. Kabochi, umechapa ama hujachapa? Na wewe umesoma sana. Uko graduated? Bwana Yesu asifiwe. Yuni, ambia watu kichapo tumepata mpaka ukatusinya. Kwa kina Sherini tumechapa mpaka tukaoza, tukaona sio kawaida hii. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii kwa hawa huduma, kwa hiyo wahuduma wenye nawaambia saa hii wakali sasa sana. Hao wengine unaweza wakaribia. Ni wangapi saa hii? Ni nani na nani? Na nani? Sio Nanzi, Cynthia. Hao waki nini hivi? Hata mimi naanza kukwasa na uoga. Nasema hao watu, hao malaika wangeshuka kwa hao kwanza, tungewangeacha kwa Nanzi na ule na ule, sababu naonanga wataniangukia. Wanaweza niingiza kidole hapo mpaka niambie, unajua wewe hausikii. Unataka tu kutoboa kidole itokea huku. Na ameingiza, na unajua inabidi ninyenyekee, sababu yule malaika anayetenda kazi ndani mwake akikasirika naenda ameniachia shida. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu angali anatupenda mpaka anatutumanishia malaika wake, si tukua wanyenyekevu, tuache kiburi, tubarikiwe wote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Wageni wetu hapa, hata wewe umefunga mshipi hapa, ile yenyu ile wanasemanga ya kimila hapa, hata tayari ungekuwa umeona wamekufikia. Ni ukweli
Ama sio kweli? Sunday ule mwenye ilikuwa tuombee mtoto wake, mtoto anaoza huku huku chini huku, lakini yeye anakataa, anasema hapana, wacha tufanye yetu kwanza, tutatafuta Mungu baadaye, muombe tu mtoto apone, lakini si tuendelee. Si mliona tulikataa kumuombea? Bwana Yesu asifiwe. Mnajua hiyo maneno, kuna wenye walitoka hapo wakaenda kukutana na yeye, wakaitana mpaka na ule sijui mama mwingine anaitwa mama nani, wakasema sio mzuri. Ilikuwa tu neema ishuke, watu wengi wanakosa tu na wanaombewa. Wanafikiria sehemu ya Mungu ni ya kufanyia mzaha. Unajua hii kanisa imepakwa matope mingi, na mimi najua ni sababu ya kiburi cha watu. Tuache kiburi, kila mmoja afunguliwe, akombolewe kwa jina la Yesu. Na kama ni kisasi, Yesu atatulipizia kisasi kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen.
Ole wako mwenye unapigananga na madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Na kama uko hapa na uko na mtu wa ukoo anapigana na sehemu ya Mungu, mimi ukinirusha mawe, with me I don't mind.
Sababu najua anayenipigania anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Wewe rusha tu. Utasababisha kama uko na watoto wasichana hawaoleki, hawana kazi. Unasikia je nakwambia? Bwana Yesu asifiwe. Hawageukii madhabahu, maisha yatakuwa magumu. Oh, hii yatakuwa magumu.
Kuna mama alikuwa hapa, alikuwa mwenye tunasema mwenye anaitwa Rose. Na kuambia kitu chenye kimetendeka kwa watu wa kiburi. Rose aliuma uma watu hapa. Ati roho ameshuka. Mtu akinena mpaka akauma aliyekuwa karani wetu kidole. Akamuuma, akapiga watu mangume. Nikamwambia Rose, umefanya mambo yenye sio mzuri. Akasema, ah, endelea. Nani ameona Rose?
Hata huwezi jua mbele
Ni wapi na nyuma ni wapi. Akienda huko hauwezi jua, akienda huko hauwezi jua, akienda huko hauwezi jua. Amebaki tu hivi, yaani vitu vimemwendea mrama. Usijaribu. Ambia mwenzako usijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alituinukia hapa anaitwa Linet. Tunaomba na yeye ako kwa maombi tena. Ati nimekuja kanisa, hakuna roho atafanya kazi hata mmoja hapo. Hakuna mhuduma mwenye atahudumu hapo. Alifungua kanisa liko. Sinzia kanisa liko. Sinzia ametoka. Wacha tuanze na hata Phoebe ametoka. Wenye wanatoka hapa juu. Mama Poli iko. Ndio nasema ibada yao ya Sunday iko. We hata hujui. Fuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Akiniona giza na mwangaza gani na seli ngoje ingine, itoroke ingine. Sasa yeye akiniona yeye ndiye anatoroka. Mimi nikimuona ninaenda. Nani ako kwa giza? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka na wale wengine, ile grupu ilitoka hapa iligeukia madhabahu.
Wakaenda. Siku hizi nasikia kuna wenye wako na ugonjwa ya sukari, wengine sijui wako na magonjwa aina gani. Wameitana mpaka wachungaji wengi. Usikuwa kiburi mpaka uanze kukasirikia sehemu ya Bwana. Bwana atakupiga. Naongea kwa mayuthi wetu wenye mungali. Roho wa Mungu akikunenea hapa kitu
na umekanywa usifanye mambo fulani, hebu nyenyekea, utabarikiwa kwa jina la Yesu. Usianze kukua kiburi alafu finally maisha yako yakuwe mazito, uanze kujilaumu. Watu wanaumia kwa sababu ya kiburi yao.
Watoto wetu wenye wako kwa
kukalia mtihani hii mwaka, jaribu kukuwa mnyenyekevu, ufaulu mtihani yako. Ukikuwa kiburi, hata kama wewe ni mwerevu, utafeli tu bado. Na hata ukifaulu mtihani hautapata kazi. Kwa sababu gani? Wewe ni kiburi. Kiburi ni kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani anamjua Patson? Alifundisha hapa siku nyingine, si ndio? Leo tena ilikuwa tupatia kwa mafundisho, lakini Sunday sio mbali. So Patson, ama umekasirika? Alisema hivi, baraka ni kusongea karibu na madhabahu, sio kutoka kwa madhabahu, si ndivyo? Lakini mpumbavu anakataa madhabahu, anasongea kwa shida. Ndio maana mnajua USA wametoka kwa muungano wa WHO. Mnajua? Kwa wasichana wenye wanapenda kuzurura zurura upate ukimwi, ndio utakuja hapo umekonda unafanya. Ndio tukwambia tukuombee, ulikuwa kiburi sababu wewe utapona. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria ni rahisi? Nami nasema atilie mkazo, atilie
mkazo. Sababu hauwezi enda kufanya upumbavu huko uwe unasaidiwa. Yesu ni kusababisha giza inaendelea kwa dunia. Yule ambaye anaendelea kufanya maovu afanye tu, lakini ajue hatapata ile dawa za HCG watu pale, hatapata.
Lakini nasema mwenye ako hapa, bora umekubali Yesu, unapona kwa jina la Yesu, unapona kwa jina la Yesu. Nasema utapona katika jina la Yesu. Afadhali wa nje akuja aseme nilipata hii, naomba uniombee nipone niokoke. Lakini wa hapa, wa hapa. Hey. Bwami buliyo bwezanga kwelyo, bwami buliyo bwezanga, bwami buliyo bwezanga. Itafika tu hiyo siku. Sasa kuwa tukiburi sana mayuti, ukimwambia Stano jinsi amenyoa hivi, anasema ati yeye ni polisi. Na hiyo kitu tulikataa, hatutaki hapa. Kama
huyu alikuanga na rasta na alinyoa. Sasa anaendelea mzuri kwa jina la Yesu. Ilikuwa rasta imepungua, Anaendelea kupunguza tu ikienda ikienda. Na sasa ndio ameanza sasa. Yaani tunakataza hii na hii ndio ina. Sasa tutaenda wapi kweli? Ona Patison jinsi ako kichwa very smart. Pai. Pai capital. Ona Pai ako tu sawa. Hata Pai naye amejisahau anavaa kofia kwa kanisa. Ajui ako kwa kanisa. Unajua, hebu tuachako mzaa. Si ni sawa? Saini za Illuminati, saini za number 1 ni mohoko. Number 1 kwa wamama wasichana wanavaa vilongo. Mwanamke tu ako na akili timamu, hata mzazi. Msichana amevaa nguo kama hii na ni msichana na ni msichana ya mtu, na mzazi yako natoka na kitu kama hii. Huku hakuna mapacha inanyabatu kwa hewa hivi na mzazi amefurahia tu. Mzazi mpumbavu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mzazi mpumbavu sana, sababu hajui mtoto anatafuta shida, mtoto anatafuta machungu, mtoto huyo atakuletea magonjwa, mtoto ataleta laana kwa boma. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunapatana tuseme amen. Sijui kama hii kitu inakupata. Unajua Yesu anaongea mara moja. Wacheni tufanye yaliyo ya haki mbele za Bwana. Yesu anakuja atakuuliza ulikuwa wapi. Ndio hiyo maneno yakihubiriwa kwa kanisa watu wanatoka. Wewe unavaa nguo ambayo sio ya kawaida. Siku hizi kuna longi zinaitwa unfinished. Tena mama msichana mkubwa amevaa unfinished hapa mpaka suruali ya ndani inaonekana iko unfinished hapa. Na tena amejikaza. Inastahili kitu yako ikuwa na kanza. Nasema inafaa ikuwa na nini? Nasema kitu yako ikuwa na nini? Hautafanya mzaa tena. Mmefanya mpaka sehemu ya Illuminati ndio inapanuka, ya Mungu inarudi kidogo. Ukiambiwa acha hiyo unasema mimi sio, mimi ni digital. Nani alikuambia kwa Mungu kuna digital? Unavaa vitu vyenye havistahili mbele za Bwana. Ati digital. Siku hizi hata mtu anaweza tembea, hata mama anatembea bila nguo ya ndani. Kikianguka kwa madhabahu kinajifanya ati kimeanguka vibaya, kinaanguka kinafanya miguu mpaka miguu kirusha hivi. Yaani analeta kitu vituko vituko tu. Mimi nasema hivi, magonjwa hayajakupata. Bwana Yesu asifiwe. Nasema magonjwa hayajakupata. Ambia mwenzako hujapatwa. Uache kuacha shetani. Usiache shetani akapate kutawala. Ni kitu nakwambia, inaniumiza moyo wangu. Hiyo maneno yanasababisha shetani anatawala. Nimeona nguo zingine za ndani zimekuja ni kamba moja tu. Kanatoka tu hapa kamba moja tu hivi. Alafu hapo. So akitaka kufanya mambo yake hana shida. Ni hivi tu. Yaani haraka kisirani imeshampata. Unajua hata sio, it's not a laughing matter. Ni problem. Tunasababisha shetani ametawala katika dunia. Mpaka moyo wangu unasikia kulia kabisa. Sijui Mungu atatufanya namna gani. Kama wewe uko mzazi na uko hapa na unaona mtoto wako anavaa long inaitwa unfinished, sio mkataze. Na kama amefika miaka 18, kama ni msichana, ahame akomboe nyumba. Hiyo siwezi kukuambia sorry because you are stupid. Siwezi kukuambia sorry for that. Wewe ni pumbavu na siwezi kukuambia sorry for that. Hauwezi vaa vitu vya kumchukiza Mungu. Mnafanya sehemu ya shetani inatawala na Mungu anarudi kugandamizwa. Alafu nataka kukuambia sorry. Mchungaji aliongea vibaya sana. Sitarudi, usirudi. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaacha nafasi ya shetani itawale na ya Mungu isiendelee. Haiwezekani. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wanavaa long zingine. Long inakaa chupa. Bibi ya mchungaji anavaa long nyingine hapa, hapa inachora capital V.
Sasa ndio tena kimesimama mbele ya watu ati the word of the Lord says that we are heading to the heaven. Nani alikuambia hiyo? Nani alikuambia you are heading to the heaven? Hata nguo yako peke yake inakuambia unaenda kwa shetani na wewe ni bibi ya pastor. Mavazi tumegeukia, tunaambia watu saa hii ni digital. Digital wakati iko mnaona dunia mtandao imechafuka sababu ya digital. Vijana wanaoana na vijana, wasichana wanaoana na wasichana sababu ya digital. Nasema shetani ashindwe. Ashindwe. Nasema kiburi ishindwe. Ishindwe. Naomba ufunge macho yako na ufikirie nguo gani yenye uko nayo kwa nyumba yenye unaona ukivaa inaweza mpendeza Mungu. Uko nje unajitangaza, hiyo kitu haifanyi kazi. Yaani wewe unafanya vitu ambavyo sio mzuri. Umesababisha mpaka sehemu ya Bwana imetusiwa. Watu wakikuona wanasema wewe hujaokoka sababu ya matendo yako maovu. Hata siku hizi ni digital. Upake makucha, uongeze makucha mengine. Sadaka huwezi kutoa, wewe ni mwizi. Namba 2, kwa kanisa unaiba the time, wewe mwenyewe hauna nafasi ya kuomba. Kwa baa unafurahia. Haya, ukienda kwa vitu vya giza unafurahia. Kwa nini magonjwa yasikupate? Lini tutakombolewa mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh. Guza tu moyo wako, uulize Mungu uko wapi. Hata kama wewe ni digital, wakati kanza itakukujia, itakuona wewe ni digital. Guza, natamani uguze moyo wako. Wewe ni mama, watoto wako wanafanya vitu ambavyo stahili, na wewe unasema you are digital. Fikiria hawa watoto wakigonjeka, wakati unataka kuwazika, utawazika kidigital? Sababu kama ni digital, basi kaburi ya digital inafaa ijitokeze, na iko tayari inagojea wewe na inagojea watoto wako. Hauna nafasi ya kuonya, hauna nafasi ya kuwaongelesha, hauna nafasi ya kunyenyekea, hauna nafasi ya kusema ya kwamba mimi naenda mbinguni. Lakini tunaona shetani ni wa ukweli. Maandiko inasema vitabu zitafunuliwa na kila mtu matendo yake yatasomwa. Matendo yako yanasomwa. Nasema matendo yako yanasomwa, na narudia, matendo yako yanasomwa. Jinsi unavaa longi, naanza na wamama, wasichana. Kuvaa longi kwako sana, kukosa ndoa sana, sababu tayari wewe ni bwana. Ninarudia, kuvaa longi kwako sana, kukosa bwana sana. Kukosa kuvaa longi sana, kumpata mume. Ukiwa mwanaume umeweka hapa earring, unatarajia mwanamke mgani mwenye ataoleka kwako ukiwa na earring? Hako? Hako.
Hapana.
Hata mwanaume bwana wa Yunia akikuja na ako na earring hapa, ataingia kwa hiyo boma? Utamsalimia? Hata utaita pastor kuomba? Nasema hivi kwa wasichana, kuvaa longo kwako sana, kukosa ndoa sana. Na kama uko kwa ndoa na unavaa longi, ubadilishe. Sababu gani? Hiyo roho ya kutaka kumtawala bwanake itakuingia, na kila wakati utataka ukuwe to the head. Mwanamke ni tail, you are the neck. Hakuna siku utarudi kukua kichwa. Sasa ukivaa vibaya unasababisha machungu yanakupata.